Kwenye mazishi ya mpendwa wetu John Pombe Magufuli ni kwamba kuna vioja na vituko vya hapa na pale, huwa havikosekanagi, na unajua panapokuwepo na kundi kubwa la watu lazima kutakuwepo na vitu viwili tofauti tofauti. Sasa kuna picha ambayo imeweza kupigwa ikimuonyesha mwanadada Hamisa Mobeto, ni kama anamshangaa hivi mwanadada Kajala akiwa kwa nyuma yake, inaonekana kama ameshtushwa na kitu fulani hivi. Alafu pembeni yupo mzee mzima Haji Manara. Lakini kabla sijafika mbali, hakikisha unakuwa mwanafamilia wa Mtoto Media kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba leo wapo pale katika uwanja wa Magufuli kwa ajili ya mazishi rasmi yatakayofanyika leo, na tunaona wasanii wengi sana wameweza kujitokeza kwa ajili ya kwenda kumwaga kipenzi chao, lakini pia kiongozi wao ambaye alikuwa anatetea maslahi ya wanyonge. Sasa Jay Maudako aliweza kuweka hii picha hii na kusema kwamba Hamisa na Kajala wamekutana msibani Chato. Yani wamekutana msibani Chato, na niliweza kuwekea hapa ambapo tuliweza kuona Hamisa Mobeto akiwa amekutana na Mama Dangote. Unajua kabisa Hamisa Mobeto pamoja na Mama Dangote ni watu ambao hawaelewani hata kidogo. Yani ni paka na panya, yani kila mtu amekuwa akiangalia hamsini zake, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Hamisa Mobeto pamoja na Mama Dangote ni watu ambao wana uhasama kutokana na uhusiano wa Hamisa Mobeto pamoja na Diamond. Lakini sasa Kajala ana mahusiano sasa hivi na Harmonize ambaye hapo awali alikuwa anafanya kazi chini ya Diamond, na Diamond alishakuwa na mahusiano na Hamisa Mobeto, na Kajala alikuwa ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia alikuwa na mahusiano na P-Funk Majani kabla ya kuwa na Harmonize. Sasa wamekutana msibani Chato na picha zinaonekana kabisa kwamba wanashangaana fulani hivi. Sasa unapoona kabisa katika misiba watu wengi wamekuwa wakikutana, yani unakuta hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza kukutana, unaweza kushangaa tu watu wanakutana kwenye misiba au kwenye sherehe au wapi, ni kutokana tu na ratiba za hapo mjini. Sasa ngoja nikusomee comment mbili tatu ambazo watu wamekuja kucomment kuhusiana na hii picha. Mwingine sema hapo Hamisa anastaajabu Kajala akimwambia amempa Harmonize. Aisee, siwezi kuzungumza hii neno, lakini mshaelewa mambo yale ya Ambaruti yale, ashampa kwa Ambaruti, ndio maana ameshangaa. Mwingine sema Hamisa ni mwanamke kwa kweli, yale yote anapotezea. Mwingine anasema mimi namlani wewe mpiga picha, kisa cha kumfanyia hivi dada Hamisa. Mwingine sema Hamisa anaonekana kimbelembele sana, anamlukia Wema leo anamgeukia Kajala, mdomo kama chomeo. Da, hatari, watu wana maneno lakini imani ni utani tu. Mwingine sema nimewakutanisha mie. Hapo Hamisa anamwambia Kajala, mbona ulinifanyia vile jamani? Mwingine sema kimdomo kimechongoka kimekaa kiumbea umbea tu, akimaanisha mdomo wa Hamisa Mobeto. Mwingine sema mashallah, safi sana, dunia ni mali ya Mungu, tupendane tu. Mwingine sema Hamisa ni mwanamke jasiri, mpambanaji, mwenye kukielewa kwanza. Anaweza kusema da, Hamisa ndio mtamuongelea sana bila yeye kujijua, fosi kwa kiki zenu za kijinga. Hapo ndio mtaelewa kwamba Hamisa nyota yake iko juu yenu. Haya, huyu ni shabiki yake Hamisa Mobeto. Mwingine sema Hamisa ana akili ya kuelewa na mwepesi kusamehe. Naona mwingine akisema Hamisa nakupenda sana. Mwingine sema mbona mdomo kama wa ndege? Mwingine sema ila Hamisa na Haji ni marafiki hadi raha. Mwingine sema ila ya kugombana alafu mnasameheana misibani mnavyokutana. Mwingine sema mbona kama wanasutana hapo? Hamisa huo mdomo vipi tena? Mwingine sema jamani, huyo mpiga picha imekuwaje? Haya, mwingine sema jamani tufate hayo mazishi kwanza. Manara naye yule, au sio? Manara yuko pembeni anawasikilizia. Mwingine sema aliyepiga hii picha haendi mbinguni. Mwingine sema hii ni degree ya unafiki aliyoifanya mpiga picha. Maana yake mpiga picha ni mnafiki sana. Mwingine sema huyu Kajala siku zile hakuvaa mask, leo kavaa fashion bana. Mwingine anasema kwamba hapo anamwambia na wewe upo. Haya, mwingine sema mbona kama Kajala hana ushirikiano. Mwingine sema mbona wanachambana misibani tena hawa. Hamisa anapenda kuongozana na Manara. Mwingine sema SA wamepiga au tunasubiri posti ijayo tuone walivyokunjana. Hamisa anaonekana kumshobokea Kajala. Huyo mdomo wa Hamisa utasema hatari sana. So ngoja niishie hapo kwa sababu watu wengine Wameonekana kuongea vitu ambavyo sio maadili, na ambapo nikiweza kuzungumza hivyo tu hivyo hapa basi pengine unaweza ukapata ghadhabu. Kwa hiyo naomba niishie hapa, lakini nakukaribisha sana katika chaneli ya Mtoto Media. Utakuwa unapata habari zote za town, za wasanii mbalimbali, michezo, burudani. Usikose hapa kuinvite chaneli yetu, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kwa karibu na kupata notification zote tunazochapisha ndani ya chaneli hii ya Mtoto Media kila siku.